Refresh.
Okay, now tukirudi back on the other side, mmoja kati ya watu pia ambao tumepata nao nafasi ya kuzungumza nao kwenye Refresh leo ni pamoja na Baba Levo, B Level Bar, na ame step in huku akijibu diss track ya Snura kwa Shilole. Snura ameachia kazi inaitwa Umealikwa after hii scenario ya Alikiba na Shilole, mara hajaalikwa kwenye event ya Alikiba na mambo mengine ambayo yanaendelea kuhusiana na this scenario inayomuhusu Alikiba na Shilole. Baadaye akaja kuachia Snura kazi inaitwa Umealikwa. Now Baba Levo, what do you have to say?
Nimesikia ile nyimbo, kwanza sio kali, cha kwanza, lakini cha pili ametaka kutembelea upepo wa Shilole kwa sababu Shilole alipewa upepo wa bure kabisa na bwana King Kiba ambao ulikuwa ni upepo wa kamserereko. Kwa Shilole akachapa ngoma kuserereka na huo upepo, au sio bwana? Sasa na yeye Snura ametaka kuja kuchota tena upepo kwa Shishi kama anavyofanyaga huko nyuma, lakini ukiangalia Snura, we mara mwisho kumsikia Snura anaimba ni lini? Yeah? Hujui. Kwa hiyo Snura kwa kifupi ni kwamba alikuwa ashajipotelea. So hatuwezi kuzungumzia hivyo vitu. Kuhusiana na swala la ushindani, mimi niseme wazi msimamo wangu mimi. Nashangaa kuna watu wanasema, oh, tunatakiwa tuwe fair, si wasanii tusapotiane, si tufanye kazi kwa pamoja na kila kitu, angalia Nigeria, si wapi. Huo ni uongo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Tunatakiwa tuendelee kupambana hivi, upande huu na upande huu, vita iendelee ili kuifanya sanaa ipate mchechemuo. Umeelewa vizuri? Tupambane mpaka pale atakapojulikana nani mdogo, nani mkubwa, ili mdogo amheshimu mkubwa, na hapo sasa itakuwa ni rahisi kuweza kupata msaada. Lakini kwa sasa hivi kila mtu akijifanya kama yuko juu, kila inakuwa kama kambale, game imekuwa kama kambale. Au sio bwana? Kama kambale, mama ana ndevu, baba ana ndevu, watoto wana ndevu, wote wana ndevu. Tunatakiwa tuoneshane umwamba. Diamond na Alikiba wamekuwa na bifu kwa zaidi ya miaka 10 na kitu. Sawa, eti leo hii eti waje waungane for nothing. Inatakiwa lipigike show mtaa kwa mtaa, Dar es Salaam mpaka mwisho wa reli Kigoma. Wapite kila mkoa waoneshane umwamba, nani mwamba kati yao, nani ambaye ana uwezo kati yao. Umeelewa vizuri? Waweke kiingilio, hivyo fikiria itakuwaje? Waweke kiingilio hata 20,000, 30,000, watakuwa wanajaza mauwanja na hapo ubishi wao utakuwa na faida. Umeelewa vizuri? Sasa mimi mnataka mtengeneze faida wote wawe ni sasa na Simba na Yanga. Tangu lini Simba na Yanga wakawa kitu kimoja? Haiwezekani. Umeelewa vizuri? Haiwezekani. Kwa hiyo watu wanaopiga kelele, oh, tunatakiwa tuungane, tufanyaje? Hiyo ni nidhamu ya uoga. Umeona bana? Watu waache uoga, vita iendelee. Tunyoshane, ajulikane baba nani, mtoto nani.
Lakini hajaishia hapo jamani, B Level Bar ana maneno huyu mtu. Hajaishia hapo, ameamua pia kutuma ujumbe kwa HK ambaye ni manager wa Snura.
Mbetu HK, idea ya kutaka kuchota upepo wa Shilole ni idea nzuri, lakini sisi tunakaa na Shilole tushamwambia kwamba funga mdomo, achana nao. Huo upepo hawawezi kuupata. Siku hizi upepo unabidi uulipie. Ba jamani, nataka nitengeneze kakiki. Nataka nitoe lao angalau tengeneze kiki uende. Au sio bwana? That is. Lakini usitegemee upepo utauchukua kirahisi rahisi tu, hapana. Upepo ni kazi ndugu yangu kupata upepo. Watu tunahangaika kutafuta namna ya kupata magema. Wewe angalia kilichotokea. Kuna watu msanii wao walienda Marekani, akafanya show hakujaza. Mimi nikasema jamani hajajaza. Hiyo tena imeonekana ni kosa. Yaani hata kama hajajaza atakiwa useme amejaza. Harmonize show zake nyingi kwa kweli hazikuwa nzuri kiuhalisia, hakujaza vile ambavyo inatakiwa. Au sio watu walikuwa ni wachache. Sasa tukizungumza hili nalo linakuwa ni tatizo. Angalia anachokifanya Diamond sasa hivi. Yuko tumezoea wazungu ndio wao wanakuja kututupia sisi madola huku, tunajenga mashule manini. Yeye yuko anatupia wazungu madola kule. Kwenye club Diamond Platnumz Simba. Tupia dola nyingi, wazungu wanagombania dola za mtoto wa Tanzania. Lazima waulizane, huyu ametoka wapi? Ndio hapo wanabeba na mtoto ametoka Tanzania.
Nataka kuniambia hii clip inayosambaa mitandaoni ya Diamond
Kumwaga fedha, anaonesha namna jumuiya ya madola. Jumuiya
kwamba Tanzania
Inaonesha kama Tanzania majemedali wapo. Kwa sababu sisi tunajulikana kama Tanzania ni nchi tajiri.
itatusaidia kututangaza sisi wa Tanzania?
Kwa nini isikutangaze? Kwa nini? Si lazima wajiulize.
Wale washazoea wanaofanyaga vile ni Wamarekani, wakina Jay-Z, wakina nani, wakina Lil Wayne, wakina wale Cashman, vitu gani gani sijui. Wamekutana na mtoto wa Tandale. Ameonyesha wazi kwamba kila alichokipata amewaachia makapuku wa kule Marekani. Wapo makapuku kule ambao wengine wanatumwaga kwenda kutafuta kurekodi kwenye show za Diamond, wanaenda mwisho wa ukumbi, anatafuta sehemu ambapo mwisho wa ukumbi, au sio bwana? Mwaga dola nyingi, wazungu wanaokota, wa Nigeria wanaokota, au wa Nigeria mnawasifia wanaokota hela za Diamond huko Marekani.
Refresh.